Ni ndugu, jamaa, marafiki wakiomboleza kutoka kanisani hapa mara baada ya ibada ya kuombea marehemu Augustino Lyatonga Mrema. Ibada imekwisha hapa na sasa ni maandalizi ya safari kwenda mkoani Kilimanjaro. Kama unavyoona ni watu mbalimbali ikiwemo ndugu, jamaa na marafiki, lakini pia mjane wa marehemu Bi Doreen Kimbi akiwa na huzuni kweli kweli. Kwa kweli ni maumivu na majonzi kumpoteza mume wake. Sasa mwili unatoka na unakwenda kuwekwa kwenye gari maalum kabisa, kisha utasafirishwa kuelekea huko mkoani Kilimanjaro. Kweli inauma sana, ni masikitiko kumpoteza baba, kumpoteza babu, ni maumivu mazito. Ukimtazama Bi Doreen Kimbi anapitia maumivu makali sana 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 kiasi kwamba anashindwa hata kuangalia jeneza la mumewe. Ni namna ambavyo kwa kweli moyo wake unapitia maumivu makali sana ya kumpoteza mume wake. Hapa ni gari la msiba likisogea kwa ajili ya kufika kuchukua mwili huu ambapo utaelekea airport kwa ajili ya kusafirishwa kuelekea huko mkoani Kilimanjaro. Kwa hiyo hapa sasa hivi unachukuliwa kisha unapelekwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere Dar es Salaam, na kisha utasafirishwa moja kwa moja kuelekea katika mkoa wa Kilimanjaro ambako ndiko mazishi yatafanyika. Kule ndo nyumbani kwa Mrema ambaye amehudumu katika taifa la Tanzania katika nafasi tofauti tofauti. Amewahi kuwa mwenyekiti wa chama cha TLP, amekuwa kiongozi katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akitumikia wizara mbalimbali ikiwemo Wizara ya Mambo ya Ndani, lakini pia ameshawahi kuwa msaidizi, hapa tunasema naibu waziri mkuu, cheo ambacho kilikuja mara moja na kikaondoka. Yani alikitumikia yeye kwa muda tu kisha akamalizana na cheo hicho na ndipo kikafutwa cheo hicho. Hakuna mwingine ambaye amekutumikia cheo hicho zaidi ya Mrema. Na yote hayo kwa sababu alionekana alikuwa ni kiongozi shupavu, akasema hebu tutafute mtu pia ambaye atamsaidia waziri mkuu. Kwa hiyo alitumikia hivyo. Picha ya marehemu inaingizwa kwenye gari na muda si mrefu safari itaanza kutoka hapa. Kwa hiyo tunazidi kuwaombea Mwenyezi Mungu awaongoze. Hii ni kwaya pia ikiomboleza. Mkewe ndio huyo anashuka sasa kwa ajili ya kuondoka hapa. Kama unavyotazama ndio hivyo, taratibu anaondoka kwa ajili ya kwenda kupanda gari. Kwa kweli anapitia maumivu makali sana sana sana. Kwa kweli Mwenyezi Mungu amtie nguvu mama yetu Bi Doreen Kimbi ambaye anapitia kwa sasa hivi. Tunaingia kwenye gari.
Maji, hii gari itaondoka muda si mrefu kutoka hivi sasa na itakuwa inaelekea airport kwa ajili ya kusafirisha mwili huu. Yaani Bi Doreen Kimbi anapitia maumivu makali sana sana sana. Ukitazama kwa kweli hayaelezeki maumivu ambayo anayapitia. Amekaa mbele hapo kwenye gari lakini hana nguvu kabisa, hana nguvu kabisa. Anahitaji kutiwa moyo, anahitaji kushikwa sana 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 kulingana na kile ambacho anakipitia kwa hivi sasa. Ukitazama kwa karibu unaweza kugundua ni kwa namna gani anapitia maumivu mama huyu ambayo hayaelezeki. Watu mbalimbali wanafika kumfariji na kumtia moyo kwa kile ambacho anakipitia. Na kwa kweli namwombea Mwenyezi Mungu ampe nguvu sana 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 mama yetu huyu. Anachokipitia ni kizito, kwa hiyo inasikitisha sana sana sana. Mbalimbali wanamfariji,
Ai, zamani.
wanampa
Nikatoa kipindi kule
moyo
nikaja napiga picha hawa na kwenye simu.
aweze kuimarika, aweze kuwa sawa.
Mwenzangu dada anani.
Mwenyezi Mungu amwezeshe kwa kweli, maana ni kipindi kigumu sana sana ambacho anakipitia. Tuko pamoja mtazamaji Msasa Online, endelea kuwa na sisi, tunaendelea kupata taarifa zote ambazo unatakiwa kuzipata kuhusiana na msiba huu wa kiongozi Mrema ambaye kwa kweli uongozi wake ulifanya mambo mengi sana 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 wakati akiwa kama waziri wa mambo ya ndani, masuala ya usalama, kusimamia amani yalikuwa ni makubwa mno, tunayakumbuka sana sana sana. Tunakumbuka enzi hizo, masuala ya kusimamia sungusungu na nini na kuhakikisha kwamba mitaa inakuwa ina amani. Umeona? Kwa hiyo alifanya mambo mengi mazuri sana. Ameshagombea pia nafasi kubwa kama nafasi ya urais kupitia chama cha NCCR Mageuzi mwaka 1995, ambako ilikuwa ni shughuli nzito kwa sababu ushindani ulikuwa ni mkubwa, na kipindi hicho ndo masuala haya ya ilikuwa yanaanza ya vyama vingi. Kwa hiyo alipata nafasi kuwa miongoni mwa wagombea wa kwanza katika vyama vingi na aliweza kutikisa kweli kweli. Kwa hiyo safari yake basi imetamatika. Naomba Mwenyezi Mungu aweze kumsaidia sana, amtie nguvu, aweze kwenda salama. Basi watu mbalimbali wanamuaga, wanamtakia kila laheri, na sisi hatuna cha ziada. Mtazamaji Msasa Online, tafadhali endelea kuwa na sisi, endelea kuambatana na sisi, na tunatoka katika kanisa hili la Mtakatifu Agustino hapa Mbezi Salasala. Subscribe, lakini pia hakikisha unakaa karibu nasi kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa zote zitakazokuwa zinaendelea. Watu mbalimbali wanaondoka msibani kwa ajili ya kurejea majumbani mara baada ya kumuaga, na sasa hivi basi sisi tunamwombea kila la heri, Mwenyezi Mungu ampe nguvu maisha yake yote aliyoyaishi duniani, basi akapate kupumzika mahala pema peponi. Kwa niaba ya wote, mimi naitwa Godson Mbilinyi na kutakia utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea kupitia Msasa Online. Asante na mpaka wakati mwingine, kwa heri.